Mkutano wa kujadili maandalizi ya marudio ya kura ya urais ulioandaliwa hii leo ulitibuka katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi, muda mchache baada ya wabunge wa Jubilee kuwasilisha mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi katika bunge la taifa. Mazungumzo hayo yaliyoahirishwa kutoka hapo jana yalienda mrama baada ya wajumbe kutoka upande wa NASA kwenye mkutano huo kuondoka wakilalamikia hatua hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari Shadrack Miti.
Kwa mara nyingine, Jubilee, NASA na IEBC walikosa kukubaliana kwenye mkutano uliolenga kujadili maandalizi ya marudio ya kura za urais. Mkutano huu ulitibuka pale wawakilishi wa NASA wakiongozwa na James Orengo, Paul Mwangi na Norman Magaya walipoondoka kwa hasira na kukitaja kikao hicho kwa kisicho na maana, hasa baada ya Jubilee kuwasilisha bungeni mswada wa kubadilisha sheria za uchaguzi.
It looks like this is an exercise in futility, and our participation in these deliberations make no further sense.
NASA wanasema sababu yao kuu kuondoka mkutanoni ni njama ya Jubilee kuhakikisha kwamba misingi na vigezo vyote vilivyotumiwa na mahakama ya juu kubatilisha ushindi wake Uhuru Kenyatta vimeondolewa kabisa. Lakini wawakilishi wa Jubilee waliwapuuza wenzao wa NASA kwa kuwataja kwa watu wasiokuwa tayari kwa mazungumzo.
Our friends in NASA, in their imagination, are thinking because they pushed through some consensuses in the past, using threats to violence and intimidation and trying to intimidate the majority, that this time round they can use the same tactics to get what they have always got.
Sasa upinzani unasema kamwe hawatashiriki marudio ya uchaguzi, nao Jubilee na IEBC wakiwa na msimamo tofauti.
You cannot change the rules of the game at halftime. You are going to a match and a player wants to prescribe the rules that will manage how he plays.
Miongoni mwa mapendekezo kwenye mswada huo ni kupunguza uwezo na mamlaka ya mwenyekiti wa IEBC, ikiwemo kubadilisha hitimu zake, ambaye licha ya kutakiwa kuwa mwanasheria aliye na ujuzi na hitimu sawa na za jaji mkuu, sasa hilo halitakuwa sharti tena. Lakini Wafula Chebukati anaonya dhidi ya mageuzi hayo na kusisitiza kwamba mwenyekiti wa IEBC anahitaji mamlaka makubwa zaidi.
We don't need any more laws to give Kenyans an election on 26th of October. But if Parliament passes the laws, I've also said, I hope those laws will not change the framework we have put in place, because if they do so, then they'll put us in a very precarious situation.
Muungano wa NASA umeshikilia kwamba marejeleo ya kura za urais yaliyoratibiwa mnamo Oktoba 26 hayatafanyika. Nao wanajubilee wanasema kwamba ni lazima uchaguzi ufanyike, sawa na kauli ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Wafula Chebukati anayesema uchaguzi utaandaliwa namna ulivyoratibiwa, lakini ni wazi kwamba ipo migawanyiko na suluhu ya haraka inahitajika. Shadrack Miti, KTN Leo, katika Bomas of Kenya, Nairobi.